Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Sasa
Ye wangwana, wengine wako wapi?
Hatujui.
Boka, wengine wako wapi? Wow. Lengo tumekuja hapa, tumekusanyika, tupo hapa kwa ajili ya mkuu wetu zaidi Maxwell. Meeting hii imewekwa dunia mzima na lengo letu ni kuchukua dunia mzima. Meeting hii Maxwell amesema iwe kwa kila dunia, iwe kwa kila kaunti, iwe kwa kila kijiji. Manake Maxwell anasema hatufanyi kazi, ni juhudi zetu kufanya juu chini kuona tumepambana na wanao pingana nasi.
Okay. Ingine?
Jambo lingine, tufanye juhudi juu chini, maana wale vijana wale wakina Dangulo wanajaribu kufanya juu chini kutuangamiza sisi. Na mkuu wetu Maxwell amesema kwamba tufanye juu chini, hata kama ni damu itabidi
Mwagike.
Mwagike, ndio tufanye kafara ambayo itakayozidi. Maxwell amesema yuko na wiki moja kuja dunia hii, lakini amesema lazima tumsafishie, tuondoe maadui wote, kila eneo, kila group yote na ungano wetu wamepewa jawabu lao. Sisi tumepewa tu kazi moja ya kuindana akina Dangulo, ya kuindana akina Chisaka, akina Hawa.
Hao hao hao. Umesema, unasema kuko kwa barabara.
Lazima tuangamize wote
kabisa.
Maxwell amekasirika
kabisa,
na amesema ya kwamba lazima tufanye juhudi zetu kuwamaliza.
Lazima hao waone moto.
Amesema kwamba
kwanza hao hao Dangulo huyo, Hawa, Chisaka, Cynthia, niko nao.
Kwanza pingamizi wetu mkubwa ni yule pasta. Lazima tufanye juu chini, tuone vile tutamwangamiza.
Huyo ndiye ako kipaumbele.
Huyo ndio uti wa mgongo.
Kabisa. Umeleta mada mzuri. Sasa nitakana tuongelee kiunaga ubaga kiundani, tupange mipango yetu kabisa kabisa kabisa, ionekane sawa sawa, tuweke kwa barabara sawa sawa, usipite, usitoke nje, twende moja kwa moja, moja kwa moja, moja kwa moja.
Msijali, hilo niachieni. Jambo lingine, kuna ile kitambaa ambayo Hawa amewekewa mkononi, nafaa iondoke, manake akiwa na hii kitambaa sisi hatupo pahali pazuri. Nafaa iondoke.
Ukanikumbusha, ukanikumbusha, wa, wa, wa. Umenikumbusha kisawasawa hiyo kitambaa ndio tunataka.
Ndio tupate Dangulo, kwa ajili wote wanajificha kwa hiyo kitambaa, na lazima hiyo kitambaa itangulie kutolewa.
Lazima tuitoe. Alafu tusikubali Chisaka aoane na Cynthia.
Yes.
Manake wakioana sisi tutakuwa pale pabaya.
Mimba naharibu, mimba ninaharibu. Hiyo niwache nafasi ya mimba, nafasi yangu.
Fanya juhudi zako.
Niko hapa kwa neno moja. Mimi Chisaka Dangulo, hiyo kazi muniachie mara moja.
Good.
Sasa naona kazi yetu ni ndogo tu. Hii ni kazi ya kunywa maji.
Kabisa. Kabisa.
Na hao ambao hawajafika kwenye miti, tufanye juu chini, tuweke kando. Maybe hao ndio wasaliti. Maanake kila mpango ambao tunaofanya inajulikana. Maybe hao ndio ambao wanafanya mpaka sisi tujulikane.
Yes.
Na ambaye tutampata ni msaliti, basi hatuna budi kumwangamiza. We have to conquer. Lazima hii dunia ikuwe yetu.
Nairobi.
Alafu msaliti mkubwa ni kijana wake Maxwell. Kijana wake Maxwell tusimpe nafasi, manake ametusaliti sana. Ametusaliti sana.
Ametoa siri.
Yeye.
Na unajua hujanielezea kiunagaubaga Maxwell huyu. Ametoa siri ama namna gani?
Ni mwanaye Maxwell. Yeye na wengine ambao hatujawajua. Nimefanya juhudi zangu, nimefanya uchunguzi wangu, nimepata msaliti mkubwa ni kijana wake Maxwell.
Kuna mwingine? Acha nikuulize kitu.
Mwingine bado sijafahamu.
Mr. Red yako wapi? Pia uchunguzi.
Mr. Red.
Yes.
Nafanya uchunguzi zangu. Nijue yuko wapi.
Aish.
Maana hao ndio wanafanya mpaka sisi mission yetu haingiani.
Najua saa hii simuoni vizuri. Chunguza yeye. Pole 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 pole. Uleta habari. Nijue ako wapi.
Hiyo niachieni. Hiyo niachieni.
Nikuachia.
Na tushikane. Tusimamishe kijana wake Maxwell. Maana akiwa katikati yetu sisi hatutashinda. Naye babake ameshinda akimtetea. Lakini maana hii kazi tulipewa. Sisi ndio tuko hapa. Lazima tupambane. Tuthibitishe kwamba kijana huyu ni msaliti. Tulitumwa naye tufanye kazi.
Kabisa.
Lakini ametusaliti.
Kabisa.
Bwanako.
Mimi nawaambia kwamba kijana wake Maxwell niko hapa na hapa na yeye.
Huyo lazima tuungane. Manake tusimuone mchache, bado yuko na nguvu za babake. Ni damu moja, lakini tunajua kidole moja haiui chawa.
Yes.
Tutakaposhikana, kijana wake Maxwell ni dawa ndogo zaidi.
Hiyo ni haraka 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 haraka.
Lakini tusimwangamize, ni kumshika, kumrudisha kwa babake Maxwell.
Yes.
Tubaki mission moja ya kusambaratisha, ya kutoanisha mwili wa Chisaka na Cynthia.
Cynthia sasa hivi anautumia mwili wa Chisaka. Pia anajifanya msaliti. Na mwili huu ukiendelea kama umeshikana, waende hivi uane, sisi tutakuwa hatarini.
Kabisa.
Nina jawabu. Hawakumaliza kitu moja.
Nani hiyo?
Si wanaamini Chisaka? Si wanaamini Cynthia? Kupitia mwili wa Chisaka. Mimi nina jawabu. Nitaingia katika mwili wa Chisaka. Niende, nikienda itakuwa rahisi.
Okay. Kwa sawa.
Kunyang'anya. Nataka nionyeshe mfano.
Kwa sawa kabisa.
Vile itaonekana kwao.
Sawa.
Hebu oneni mwili wangu.
Unauona sambamba.
Natokezea vizuri. Fanya kazi mzuri sana.
Mwili nikitokelezea, wataniamini. Wataona mimi ni Chisaka. Na kupitia mwili huu nitaweza kufanya kazi yangu. Kwa hivyo kazi msione ni ngumu. Hii niachieni kazi ndogo tu. Hawasijifanye mjanja.
Kabisa.
Pia tutachunguza zile misheni zote Chisaka anafanyanga. Zile Cynthia anafanya kupitia mwili huu. Tutafanya zote. Sasa kazi yetu ni moja. Tushike ile mwili ambayo imetekwa nyara ya Chisaka. Tuufiche. Sasa mimi ndio nitakuwa nikioperate mwili huu. Sawa ngwana?
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Mimi nina nguvu kweli kweli. Nakwambia kwamba huyu Hawa, Dangulo, Chisaka, niko hapa kwa ajili yao.
Vizuri sana, vizuri sana, sana, sana.
Msiogope. Mimi nawaambia kwamba niko hapa. Nina nguvu mingi.
Niliwaambia nimetawala. Wakadhania ni mchezo. Tajuta.
Sasa ni kufanya kazi ya Maxwell kwa nguvu. Maana baada ya kazi hii tunaenda kupandishwa cheo. Nataka msiniangushe katika dunia yote.
Tuko nyuma yako.
Sisi tukaweze kuwa watangulizi.
Usiogope. Usiogope.
Nataka uaminifu wote wa Maxwell ukuwe kwetu. Maana sisi kama sisi vile tuko kwenye kaunti ya Nairobi, ikuwe Nairobi Kenya ndio inaongoza.
Hapo.
Hamna mtu yoyote duniani au wengine watakuwa wakitufuata sisi.
Yes.
Sisi ndio kielelezo. Maana nikitoka hapa naenda kuongea na Maxwell. Atuachie Kenya nzima.
Kabisa.
Ikuwe yetu.
Kabisa.
Nimekusikiza. Ninajua kwamba hiyo yote nimesikia nitakuwa sawa.
Mimi niko nyuma yako. Penye unakanyaga, mimi nakanyaga. Penye unaingia, mimi naingia. Tuende kazi.
Mimi naenda zangu. Mimi naenda zangu. Lakini nafikiri tumefanya maneno. Sivyo wangwana?
Ni sawa.
Lakini hamjasema tu vile tutafanya. Hao wangwana wengine ambao ni wasaliti, tuwafanye nini?
Tuwanyonga nyonga wote.
Kitu cha kwanza tunyamazie hii yenye tumepanga hapa. Msiwaambie. Msimtumie ujumbe. Nyamaza. Tunaanza kuwatafuta penye wako moja kwa moja. Kwanza tufagie, tuone vile tena tunaendelea. Siri mwana.
Kwanza mimi sasa sina damu ya kunywa. Nataka damu ya Hawa mara moja.
Na nawaambieni, isikuwe mmoja wenu msaliti. Maana mkileta usaliti, mimi mwenyewe nitawaangamiza. Lakini lazima tukonke hii dunia. Alafu mission 1 ni kumtumia mwili wa Chisaka. Hii ndio juhudi zetu za kwanza kuona tumefanya mission.
Yaani, mmefanya juhudi zenu, hati mnafanya meeting hapa ndani.
Eh?
Yaani hata mna aibu. Hata mnatumia mwili wa Chisaka vibaya sana. Anyway, hiyo si ndio iliyonileta. Iliyonileta ni muondoke katika nyumba hii. Hii nyumba ni ya binadamu. Kuna muongei, hii nyumba ni ya binadamu. Mnafaa muondoke.
Ehe. Nani huyo anaongea? Nasikia sauti.
Yaani unajifanya hunielewi?
Nakuelewa. Yaani malaika.
Haya, kama hunijui, kama hunijui, mimi ni kijana yake Maxwell. Na kazi anayofanya mimi hainifurahishi. Babangu kazi anayofanya, nyinyi mna juhudi za kuangamiza binadamu. Basi, nataka mkiwa wote, mkiangamiza wote, mtaongoza nani katika dunia hii? Mimi siwezi kuungana nanyi kabisa. Mimi siwezi ungana nanyi, maana mimi nataka nifanye juhudi chini, nione nimesimamisha mission ya babangu. Manake binadamu watu wazuri. Mimi sijai kuwa hamu na wao. Mbona nyinyi mpaka mnatumia nyumba zao? Alafu nasikiza mkisema mimi msaliti. Kweli nyinyi, mimi si msaliti. Hata nyinyi, naomba mkafumbuke macho, mkaone babangu anawadanganya. Mnanielewa?
Mimi nakujibu. Hii nyumba yetu. Tena unatupea mambo gani? Tulidhani uko pamoja. Tena umetugeuka. Umekuwa tena adui. Unatuambia tuondoke. Tusiwaangamize. Na tumepanga wote. Sasa uko namna, uko kwa njia gani?
Umetuamlia tena unakata. Unataka tufanyaje? Sisi tunafuata jinsi tumekaa kamati tukapanga. Hii nyumba hatubanduki na hatuondoki. Ni yetu ya kukaa kupanga. Tulichukua. Tafadhali tupishe, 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 tupishe.
Umetugeuka. Yaani wewe ni msaliti hapa. Tumeambiwa ukweli. Na wewe raundi hii hauwezi tufanye nini yote, kitu yote.
Nani kawaambia mimi msaliti? Mimi si msaliti kamwe. Ni macho imefumbuka. Nimeweza kuona. Nimeweza kuona uzuri na ubaya wa kuangamiza binadamu. Hebu nyinyi hamna aibu kuangamiza binadamu? Eti mnataka kumtoa kafara mtoto? Tulipata dunia hii ikiwa na amani, mbona tuiangamize? Tulipata binadamu hao wakiwa na amani, mbona tuangamize? Tulipata ndoa ya Hawa na mumewe ikiwa imesimama, mbona tuangamize? Mnautumia mkapata Riaga na Doreen, bado mnawatesa. Rafu na mtoto wake, mbona hamna aibu? Mnatembea duniani kuharibu wana wa watu, kuharibu binadamu, hamna utu. Hebu angalia kijana mzuri kama Chisaka aliyekuwa na maisha yake mazuri, bado mnataka mtumie, mtumie, alafu mwangamize. Hamna budi kuondoka katika dunia hii, maana mimi nitasimama kidete, nitasimama kama mtetezi. Na niwaambie, kwanza unayetumia mwili wa Chisaka, nikuambie jambo moja. Nenda ukamwambie babangu kwamba nimedeclare war na yeye. Akitaka kuniona mimi, aje anifuate. Mwambie aje mwenyewe, aache kuwatuma.
Mimi niko hapa. Baba yako hauwezi mfikia wewe mwenyewe kama mimi niko hapa. Mimi niko hapa kukumaliza. Wewe ni msaliti.
Wangwana, kumbe jamaa muoga. Kama ana nguvu, mbona sasa ameenda? Sisi hatutishi, maana babake alituambia nguvu ambazo ametupa ni maradufu, maradufu, maradufu ya zile nguvu ambazo alimpa. Yeye tu ako na nguvu za kuzaliwa, sisi tuko na nguvu zetu, na pia babake akatuongezea. Sisi tusisikie maneno yake. Wangwana, msistuke na maneno madogo.
Hatujastuka.
Huo ni kijana tu.
Yes. Tuko.
Niko na hili tunda. Mnaliona?
Naliona.
Mnaliona kweli?
Yeah.
Hili tunda ndio tunaanza nayo mission. Mnaliona vizuri?
Tumeliona.
Tunda hili ndilo tulitumia kumnyang'anya Hawa zile nguvu zake. Tunda hili ni kumwekea kwenye mkono wake, na zile nguvu zote zinatoka.
Unaona vile iko ya matunda.
Yeah.
Matunda haya. Hizi vidunda vidunda zipo hapa.
Yeah.
Tukigwara kwenye kitambaa chake, nguvu zote za Hawa zinakwisha. Kwa hivyo mission ya kwanza ni kutumia mwili wa Chisaka kumnyang'anya Hawa nguvu. Mission ya pili ni kuona, kujua kwamba kama yule Redman ako nasi. Mission ya tatu ni kumtenganisha Cynthia na Chisaka wasikaweze kuoana.
Yeah.
Ya nne ni kumwangamiza au kumzuilia kijanake Maxwell asikaweze kutushinda. Tusimuone mchache pia, manake amezaliwa na Maxwell, na mnamjua Maxwell ni mkubwa duniani, anazo nguvu. Kwa hivyo tusimuone hivi hivi. Ya mwisho, tukishamaliza haya mambo ambayo tuko nayo manne mbele yetu, basi nitaona kama nitawakaribisha mkaweze kumuona Maxwell. Lakini sasa hivi ni muda wetu wa kwenda kazini.
Kabisa.
Kila mtu achukue usukani wa kuona vile tutashinda. Hey! Hey! Hey!
Bodyguard wangu.
Ndio mkuu.
Unanisikiza?
Ndio mkuu.
Uko?
Niko.
Sikiza na usikize kabisa. Unakumbuka kazi yenye nilikupea?
Ndio mkuu, nakumbuka.
Vizuri?
Ndio mkuu.
Ama umeisahau?
Hapana mkuu.
Ehe. Nataka uifanye sambamba vizuri. Si unanijua?
Nakujua mkuu.
Si nilikwambia jinsi nilifanywa sasa? Nilichemshwa, nikachemshwa, nikaiva. Sasa wewe ni bodyguard wangu. Kazi nataka ufanye jinsi nilikupangia yote. Unanisikiza?
Ndio mkuu.
Vizuri?
Ndio mkuu.
Hebu rudia vizuri, umesikiza?
Ndio mkuu.
Aha.
Mkuu.
Ehe.
Sina kichwa mkuu.
Ukitenda kazi sambamba vizuri, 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 nikiona vizuri, kichwa ni mara moja, mara moja, mara moja, kiko.
Ndio mkuu.
Umesikia?
Ndio mkuu.
Utafanya?
Ndio mkuu.
Utanitii?
Ndio mkuu.
Utaenda vizuri?
Ndio mkuu.
Aha, cheka nisikie.